Kwa jinsi Paula alivyoweza kujidhalilisha, unadhani aibu hii ni nani ambaye anastahili? Je, ni Marioo au ni Kajala? Bila shaka unaweza ukawa hujaelewa, lakini tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kuona kile ambacho Paula ameweza kukifanya, kitu ambacho kimepelekea akaandamwa na mashabiki kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho kuna baadhi ya watu wameonekana kumlaumu Marioo pamoja na kumpa pole kwa namna fulani hivi, lakini pia wengine wamepeleka lawama zao moja kwa moja kwa Frida Kajala. Inasikitisha, lakini hakuna namna. Utakuja kuniambia kwenye sehemu ya comment kwamba nani ambaye anastahili lawama kwenye hiki ambacho Paula ameweza kukifanya. Ila awali ya yote, kabla sijakuonyesha kile ambacho Paula ameweza kukifanya, basi mimi naomba nikukumbushe kwamba kuna updates nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa kuhusiana na trending issue kuhusu mastaa wako wote ambao unawakubali. Kwa hiyo cha kufanya ili usiweze kupitwa na video yote ile pale, tumia sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe kwa upande wako una lipi la kusema na nani hasa ambaye alaumiwe kwenye hili ambalo Paula ameweza kufanya. Sasa kama utakuwa ulipita kwenye ukurasa wa Facebook wa Paula Kajala, bila shaka utakuwa umekutana na hizi picha. Kuna hii picha ambayo of course imeonekana kutrend sana na watu wengi wakaonesha hisia zao tofauti na kusema kwamba mbona kama ni mapema sana kwa Paula kufanya kitu kama hiki. Ameposti picha ambayo ukitazama haikuwa amevaa vizuri by the way, na ukiangalia picha hiyo na ukijaribu kufananisha na picha ya mama yake ambaye hiyo hapo kwenye screen unayoiona, inatengeneza taswira ya kwamba like mother like daughter. Lakini watu wamepeleka lawama nyingi sana kwa Marioo na kusema kwamba kwani Marioo haoni mke wake ambacho anakiposti? Lakini wengine wanasema kwamba hii inatengeneza aibu kwa upande wa Marioo kwa sababu huyu ni mke wake, so inapotokea anakuwa anakosea namna hii, anaposti picha ambazo zinaonyesha almost sehemu nzima ya mwili wake, inakuwa inamtengenezea picha mbaya Marioo. Lakini pia wengine wanasema kwamba ni mafunzo ambayo tangu utotoni alikuwa nayo huyu Paula kutoka kwa mama yake, and that's why anafanya vitu kama hivi. Yeye kwa upande wake haoni kama ni aibu. Lakini kwa upande wako wewe tuambie, wewe unadhani kwamba kwa hiki ambacho anakiposti Paula Kajala, aibu moja kwa moja inamwendea nani? Marioo au Frida Kajala au Paula mwenyewe anabaki na hii aibu? Kwa sababu inasikitisha kuona kwamba anajiharibia utu wake ama anauza utu wake ama anauanika utu wake. Lakini comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana. Muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata updates kuhusiana na mastaa wote ambao wanakubali.